Na hii ambayo ni ya mdomo ni nzuri pia, sababu nitia moza, lakini pia mwandae chochote kitu kidogo hata wane umeona, sababu kandaa tu hata elfu ishirini ishirini tu wale wangapi hapa, hata 50 rafiki.
Walimu wa kata Miburani kisiwani Mafia wametakiwa kuongeza bidii katika ufundishaji wa wanafunzi ili kuongeza ufaulu kwa wanafunzi hao. Hayo ameyasema diwani wa kata Miburani Malengo wakati akiwa katika hafla maalum aliyoiandaa kwa lengo la kuwapongeza walimu wa shule za msingi na sekondari kata hiyo mara baada ya kufanya vizuri katika matokeo ya mwaka 2021 na kuweza shule ya msingi Kitoni kuingia 10 bora kimkoa na ya kwanza kwa shule za msingi za serikali wilaya Mafia.
Tumekutana hapa leo ni siku maalum kuwapongeza walimu kwa juhudi zao na kazi kubwa walioifanya mwaka 2021 kuifanya taaluma mashuleni iwe na ufanisi, kwani wanafunzi wengi wameokolewa toka daraja la sifuri.
Madiwani wa viti maalum nao wamewaahidi walimu kutambua jitihada zao kupitia halmashauri ya wilaya Mafia kwa kuwawezesha kwa kila palipopungua, sambamba na kuwataka wazidi kuonyesha ushirikiano na kukabiliana na changamoto zinazowakabili.
Mimi nisema hongereni sana, lakini kama halmashauri mmesema tayari, sisi tuko mbioni. Ila mwenzetu kwa kuwa alikuwa karibu akakusanya wake, sisi tunategemea tuwakusanye na wengine.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia kuweza kutoa sadaka yetu sahihi kwa vijana wetu, kwa sababu unapotoa elimu ina maana unatoa nini?
Sadaka.
Kwa hiyo hata Mungu naye hatukumweka wapi?
Sambamba na hayo, walimu waliopata nafasi ya kuhudhuria hafla hiyo nao walikuwa na haya.
Pamoja na hii ambayo ni ya mdomo ni nzuri pia, sababu nitia moza, lakini pia mwandae chochote kitu kidogo hata wane umeona, sababu kandaa tu hata elfu ishirini ishirini tu wale wangapi hapa, hata 50 rafiki.
Sisi kwetu huku kuna changamoto moja ya ukatikaji wa umeme mara kwa mara. Kwa shule kama ya kwetu hapa sekondari tuna bweni la watoto wa kike wanaishi hapa, lakini pia tuna watoto wa kiume tumewapa hifadhi.
Omar Sharifu ni katibu wa mbunge jimbo la Mafia ambaye ndiye mgeni rasmi katika hafla hiyo. Amewahakikishia walimu wa kata hiyo kuwatatulia changamoto ya umeme ambayo ni adha kubwa kwao kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri ya Mafia.
Kuhusu swala la kuzungumzia swala la umeme. Umeme kweli imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama meza kuu hapa tutazungumza na meneja wa TANESCO kuona ni namna gani litatatuliwa tatizo hilo la umeme kwa sasa, lakini pia tutatafuta njia mbadala ya kumaliza kabisa tatizo hili la umeme.
Kutoka Mafia, mimi Hadija Waziri.